Daniel Kariuki, KTN News, Nairobi.
Six people died while five others have reportedly gone blind after consuming illicit liquor in Kangai village of Kirinyaga County. According to Mwea East DCC Teresia Mwangi, the victims are suspected to have consumed the liquor popularly known as California at a local joint in the area. The DCC says they've been attempting to close down the bar for some time, but they've been unsuccessful as the proprietor has been going to court and obtaining orders against the closure. County Health CEC George Karoki says some of the symptoms exhibited by the victims included blurred vision, which is consistent with the previous cases of ethanol poisoning.
Tumekasirika juu ya pombe. Pombe kila saa, kila saa pombe. Kuna brother ako hapa na amekunywa na haoni, macho imepotea. Sasa tunauliza hii pombe itatufikisha wapi na haoni?
They were having blurred vision. They could not see well. While we know very well that this kind of chemical will cause issues in the liver, to cause what we call liver cirrhosis and even cause other nervous system problems.
California sio mara yetu ya kwanza kuwa na yeye kwa kumkamata kwa sababu ya pombe haramu. Amekamatwa mara mingi kuanzia wakati niliingia hapa tumemkamata mara mingi, ameenda kotini na mara mingi kesi zinarudi zinatupwa kutoka kotini. Kuna wakati tulimshika na ethanol ilikiwa kwa mitungi, tukapeleka kotini na ikasemekana tupeane vifaa za zenye zinatumika kutengeneza hiyo pombe. So hiyo kesi pia ikasimama, ikaanguka hivyo.
Nakuru War Memorial Hospital remained closed.